So serikali ya Rais Samia imemteka tena kijana mwingine anaitwa Kiduku, maarufu sana pale kwenye mtandao wa Twitter X. Anachokifanya Kiduku ni hiki hiki cha kulalamika kila siku, sawa, cha kuinyoshea serikali vidole, cha kuwakumbusha viongozi wajibu wao, cha kutoa maoni. Ametekwa na polisi wa Rais Samia kwa kosa la kulalamika. Vile vile walivyotekwa wakina Soka, vile vile walivyotekwa wakina Mdude, vile vile walivyotekwa wakina Tundu Lissu, vile vile walivyotekwa wakina Shadrack Chaula, vile vile walivyotekwa vijana wengine wengi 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 ambao sasa hivi ama wapo magereza au wamepotezwa au wameuawa kabisa. Kosa lao kubwa kulalamika. Kulalamika. You see, nikwambie kitu. Kulalamika ni haki ya asili ya mwanadamu. Mwanadamu hakuchagua kuwa na uwezo wa kulalamika. Hakuchagua. Kulalamika ni reaction ya asili aliyowekewa mwanadamu na muumba wake. Leo ukija na kiatu chenye miba, chenye misumari, yenye ncha kali, ukanikanyaga nikafeel maumivu, reaction ya kwanza ni kulalamika. Hiyo ni bodily reaction. Sio sichagui kulalamika. Nalalamika kwa sababu umenikanyaga na kiatu chenye misumari na unaniumiza. Na ninapolalamika na kuambia kwamba ondoa mguu wako unaniumiza. Ndivyo tunavyofanya. Sawa? Ni haki yetu ya asili. Ukinikandamiza mimi sina ajira, lazima nilalamike. Nina familia inanitegemea. Nina maisha natakiwa niyaendeshe. Naishije kama sina ajira? Usipoweka miundombinu ya afya, una jeopardize uhai wangu, una jeopardize uhai wa watoto wangu, wa familia yangu, wa ndugu zangu. Ni lazima nilalamike kama ninajali. Uweze kuniambia kwamba nisilalamike alafu nisubiri tu nife? No, haiwezekani. Ni lazima nilalamike. Unapozuia uhuru wangu wa kutoa maoni, ni lazima nilalamike. Kwa sababu mimi ni binadamu, nina fikra, nina reason, ninaangalia mambo yalivyo na nina haki ya kutoa maoni. Ni nchi yangu, hii nchi si ya kwako. Si ndivyo? Kwa hiyo ni haki yangu ya asili kutoa maoni, kushare kile ambacho ninafikiri kuhusu nchi yangu. Na hauna haki yoyote ya kunizuia kufanya hivyo. Kwa hiyo ni lazima nilalamike kwa sababu ni sehemu ya haki yangu ya kutoa maoni. Nina haki ya kuungana na wengine kupaza sauti. Nina haki ya kuwa na ideology fulani. Hiyo ni haki ya ubinadamu wangu. Sikuchagua kuwa hivyo, ndivyo nilivyoumbwa. Sawa, ni haki ya ubinadamu wangu. Kwa hiyo ukiizuia hiyo haki, ni lazima nisimame kulalamika. Nalalamika kwa sababu unauingilia ubinadamu wangu. Ukiona serikali inafanya mambo ya kipumbavu, ni lazima nilalamike kama ninajali kesho ya nchi yangu. In fact, hata kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeweka hicho kitu, tumesema kwamba tuna haki ya kutoa maoni. Why? Kwa sababu umma ndio msingi wa mamlaka yote. Kwa hiyo umma ni lazima ulalamike. Umma unapolalamika unatuma ujumbe kwa viongozi kwamba I say mambo mnayoyafanya sivyo, au mlitakuwa mfanye hivi, au nadhani mtakuwa mfanye hivi, mnafanya hivi, mfanye hivi. Viongozi wana wajibu wa kunisikiliza. Hawana wajibu wa kunipangia niseme nini. Wanawajibika kunisikiliza by virtue of their positions. Sasa tunaleta mambo ya kishamba shamba ya kuteka watu na kupoteza watu kwa sababu tu wametoa maoni. Kwa unataka tufanyeje? Mbona unanipa maoni yako kila siku? Yaani wewe unalazimisha kwamba mimi nikusikilize wewe, alafu wewe hautaki kunisikiliza. Why? Wakati huo huo unachukua kodi yangu kila siku. Unachukua billions of money kutoka kwangu. Alafu hutaki nikuwajibishe kwenye namna ambavyo unatumia hiyo fedha. No, huu ni ukatili wa hali ya juu. Ni unyama wa hali ya juu. Na nadhani sisi kama umma tuna wajibu wa kusimama na kupinga ushenzi. Yeyote anayeingilia ubinadamu wetu, yeyote anayetuzuia kuishi kama binadamu, tuna haki ya kumpinga vigorously, kumpinga kwa nguvu yote kabisa, kwa sababu huyu ni shetani, ni mnyama, huyu hafai kuwa mwanadamu hata kidogo. Haiwezekani yani mtu kwa mfano anambaka mtoto wako alafu anakuzuia kulalamika kwamba kwa nini unambaka mtoto wako. Huyu ni pepo. Huyu ni zaidi ya mnyama. Tuna haki ya kulalamika. Hii ni haki yetu ya asili. Na kumteka mmoja, wawili, watatu, hata 100 hakutazuia haki yetu ya asili, kwa sababu sisi ni binadamu, ni lazima tulalamike. Hiyo ni reaction tuliopewa, ni defense mechanism tuliopewa na muumba wetu Kwamba ukiwa unapitia maumivu fulani, defense mechanism ya kwanza ni kuexpress your pain, ni kulalamika. Wanaziita haki za asili. Sawa, ni moja ya zile haki tatu, zile freedom, justice and pursuit of happiness, right? Nipo katika mission ya kupursue happiness. Kwa hiyo ukiniletea maumivu, maana yake unaingilia hii mission yangu ya kupursue happiness, ya kuwa bora kuliko jana, ya kuboresha maisha yangu. Lazima nilalamike. Siwezi kunyamaza wakati ninakuona unatumia mabilioni ya pesa kufanya mambo ya kipumbavu, huku mtoto wangu akikosa madawati, mtoto wangu akikosa tundu la choo shuleni, mtoto wangu akikosa mwalimu, mtoto wangu akikosa kitabu. No, lazima nikulalamikie, lazima niseme kwamba huu ushenzi haufai, unaumiza jamii, unaumiza Watanzania walio wengi. Yeyote anayefikiria kuhusu kesho ya wengi waliopo Tanzania ni lazima alalamike anapoona ushenzi unafanyika. Hauwezi kunyamaza. Njia pekee ya kunyamaza ni kuwa ama uwe mbinafsi au uwe ni mmoja wa wafaidika wa ushenzi unaofanywa na watawala. Lakini yeyote anayejali future yake mwenyewe na future ya watoto wake na future ya jamii yake na future ya taifa kwa ujumla, ni lazima alalamike pale anapoona watu waliokasimishwa madaraka wanafanya mambo ya kipumbavu. Ni haki yetu ya asili kulalamika, na ni lazima viongozi watambue hili jambo kwamba ni haki yetu ya asili kulalamika, na kumteka mmoja, wawili, watatu kuwa hakuta kutuzuia kulalamika. Tutaendelea kulalamika mpaka pale serikali itakapo behave kiuwajibikaji, mpaka pale serikali itakapotambua kwamba imekasimishwa madaraka, ikupewa ownership. Tulipowakasimisha madaraka watu wa fulani watufanyie maamuzi. No, hatukusema kwamba nyie ndo binadamu zaidi kuliko sisi. No, hapana. Hapana. Tuliwapa wajibu huo kwa sababu wote hatuwezi kwenda pale Ikulu na kufanya maamuzi. Wote hatuwezi kwenda pale bungeni na kufanya maamuzi. Kwa hiyo badala yake tukasema kwamba tunachagua wachache, nyie mtaturepresent. Lakini hatukusema kwamba nyie mtakuwa binadamu zaidi kuliko sisi au nyie mtakuwa watu zaidi kuliko sisi. No, we didn't relinquish our humanity tulipowapa nafasi hiyo. Kwa hiyo ni lazima viongozi watambue kwamba umma wa Watanzania una haki ya asili ya kulalamika, na tutafanya hivyo siku zote. Tutalalamika siku zote kwa sababu ni haki yetu. Ni namna ya sisi kuexpress pain tunayo ifeel pain tunaosababishiwa na hao washenzi tuliowakasimisha madaraka. Kwa hiyo kututeka, kutuua, kutupoteza, kututisha hakutazuia chochote. Utateka wawili utawaua, kesho wataamka wengine. Utateka wawili utawaua, kesho wataamka wengine. Utaamka kwa sababu ndio binadamu. Ni lazima binadamu I express pain pale unapomkanyaga na kumuumiza. Ni ushamba kutekana tekana, ni ushamba wa hali ya juu, na kamwe hauwezi kuzuia chochote. Tutaendelea kulalamika, tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kudai uwajibikaji. Huo ni wajibu wetu.